Elizabeth, klipu za usikivuja, ndoa itaimarika eti au ndoa taifa.
Lulu ameamua kujibu kile ambacho DIAMOND Platnumz amemshutumu nacho katika EP yake ya 4, ambapo kama umesikiliza hapo mwanzoni katika huo mstari ambao ameimba Elizabeth pamoja na RAYVANNY kwamba wana klipu zao, anawaza kama ile klipu ikivuja ndoa ya Eliza itaimarika au ndo itavunjika. Ni mstari ambao unapatikana katika ngoma namba 8 kwenye EP yake ambayo inakwenda kwa jina la First of All au 4. DIAMOND Platnumz katika wimbo huo ameimba hayo maneno ambayo unayasikia hapo kwamba anawaza Elizabeth na RAYVANNY clip yao ikivuja ndoa ya Eliza itaendelea kuwepo au ndo itavunjika. Kuna jambo gani ambalo linaendelea hapa katikati? Wacha nikurudishe nyuma nikakukumbushe imekuwaje mpaka hii clip imepatikana, halafu vipi haya maneno, kwa nini DIAMOND Platnumz ameamua kuyaleta. Lakini muda huo bado tunawaza namna gani ya kuweza kuliweka sawa jambo hili. Lulu amekuja na majibu. Lulu anasema hana muda wa kutia huruma. Kwa hiyo hata kama ni DIAMOND Platnumz ameamua kumuimba katika wimbo wake, sijui ameamua kumchafua, lakini anachoamini upande wake hana muda wa kutia huruma. Yaani sasa hivi ana muda tu wa kusonga kwenye maisha yake. Tayari kwa sasa ni mke wa mtu na ana familia yake. Kwa hiyo ukiamua kumchafua, ukiamua sijui kutengeneza nini, haitosaidia chochote, wala hana muda wa kutia huruma. Sijui na yeye aanze kulia kama Wema Sepetu alivyolia kipindi kile kwa Aristote, sijui aanze kusikitika kwa nini Simba umeamua kuniharibia ndoa yangu, sijui nini. Anasema yeye hivyo vitu havijali kabisa. Kupitia Instagram page yake Lulu kuna picha ambazo aliposti. Aziona ana duka lake lile la nguo ambalo linakwenda kwa jina la Drip by Liz. Akaa ameposti, kuna picha amepiga kutangaza biashara yake ya nguo, halafu pale akaandika don't swipe. Picha namba 3 ile ambayo amesema tusiswipe, sasa ndo akaa ameandika sina muda wa kutia huruma, alafu kuna emoji za kucheka pale, akaa ameposti hivyo. Kwa hiyo kinachoaminika ni kwamba Lulu hana muda wa kutia huruma, kwamba umemuimba, umeamua kumchafua, kwamba ana video clip ambayo labda ni ya ngono au ni ya kimahaba pamoja na RAYVANNY, basi nyie kuweni nayo tu, lakini anachoamini yeye hana muda wa kutia huruma. Hapo ndipo ambapo comments zikaanza kuwa nyingi, wenye kuja kuandika mawaraka yao wakaja wakaandika, wenye kuanza kusema kwamba ni kweli hawa ni wapenzi. Unajua DIAMOND Platnumz huwa haongei uongo. Kama unakumbuka katika ngoma yake ya Inama aliweza kudokeza jambo kuhusiana na Mwarabu Fighter pamoja na Harmonize, na ikaja ikaonekana ni kweli. Aliimba kwamba penzi limemfukuzisha Mwarabu Fighter kazi, limemgombanisha Harmonize na Mwarabu Fighter. Na kipindi hicho zilikuwepo story kwamba Sarah Masai ambaye alikuwa mke wa Harmonize alikuwa akidate na Mwarabu Fighter, lakini kwa baadaye ikaja ikaonekana ni kweli hizo habari zilikuwepo na Harmonize aliwafuma. Kwa hiyo ikaonekana kumbe kile alichokisema DIAMOND Platnumz kilikuwa kina ukweli. Sasa kimetokea tena kwenye ngoma yake Anawaza, anakusema kwamba anawaza, je, clip ya Elizabeth na RAYVANNY ikivuja ndoa itavunjika au itaimarika? Kwa hiyo inavyoonekana wana klipu yao ya kimahaba ambayo ipo, ila wameamua tu kuificha au kuisitiri ili kuweza kufanya ndoa ya Elizabeth iendelee kustirika, isiweze kuvunjika, kwa sababu hakuna mume ambaye atafurahia kumuona mke wake akiwa kimahaba na mtu mwingine, hata kama ni jambo ambalo lilitokea kabla hawajafunga ndoa. Lakini tukumbuke Eliza amekuwa mchumba wa mtu, amekuwa na Majizo muda mrefu sana, sio jana wala leo. Uchumba umekaa miaka 3, lakini tu ule upenzi wa kawaida wamekaa muda mrefu kabla hata Eliza hajaenda gerezani kutumikia kifungo chake cha kuua bila kukusudia. Kwa hiyo kama itatokea hiyo clip itaweza kuvuja, ni dhahiri Majizo hatojisikia vizuri, kwa sababu yule ni mke wake na ni mtu ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kwa atagundua aliwahi kumsaliti, jambo ambalo litakuwa sio zuri kiukweli. Sasa baada ya DIAMOND Platnumz kudokeza jambo hilo, watu waliingia mzigoni kuweza kujua hapa pana ukweli kiasi gani. Ni kweli wawili hawa wamewahi kuwa wapenzi?
Kuna story ambayo tuliwahi kuiandika ni takriban miaka 3 sasa imepita, kama unakumbuka, toka 2019 huko, na Elizabeth pia aliwahi kuposti hiyo video akiwa na RAYVANNY kama ambavyo nimekuwekea hapo unaiona. Yaani Lulu aliandaa party yeye na marafiki zake wadada fulani watatu, na mmoja wao alikuwa ni mjamzito, huyo rafiki yao mmoja, na walivyoandaa party wakamuita RAYVANNY kwenda kuperform kwenye ile party yao. Ilikuwa ni private party, lakini waliamua tu kumlipa RAYVANNY kwa sababu si ni fedha ndo zinazoongea. Kwa hiyo RAYVANNY akaenda kuperform pale. Kwa hiyo walikuwa wanawake wanne, Lulu na shoga zake watatu, na hawa wanaonekana kama vile wanamzidi umri kwa sababu wenyewe ni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo RAYVANNY akawa ameenda kuperform pale. Kwa hiyo ndo Lulu akaja akapost hizo video. Kipindi hicho RAYVANNY ndo ametoa ngoma yake ya Tetema, umeona? Kwa hiyo hiyo video wakawa wanacheza hapo kama ambavyo unaona. Kwa hiyo kipindi zikavuma story kwamba Lulu na RAYVANNY wana date. Sasa hizi habari za video watu hawakujua kama patakuwa pana clip au video yao ambayo walikuwa kimahaba, kwa sababu hata zilivyovuma hizo story, RAYVANNY alivyokuja kuulizwa akasema anamheshimu Eliza kwa sababu ni mchumba wa Majizo, na hata Lulu alivyoulizwa ni maswali ambayo Lulu alikuwa hayajibu kwa sababu Lulu si mtu wa kujibujibu tu tetesi eti sijui amesemwa hivi atoke ajibu, waga sio mtu wa vitu hivyo, ni mtu fulani ambaye huwa anapotezea. Ndio maana hata hapo amesema kwamba hana muda wa kutiisha huruma, yani kutia huruma watu wamuhurumie, vitu kama hivyo huwa hana muda navyo, umeona? Sasa hicho ndicho ambacho kimekuja kutokea baada ya miaka 3 mbele. DIAMOND Platnumz ameamua kuimba na kutujuza kwamba kuna klipu, na wanga kuambia anachokiimbaga Diamond saa nyingine huwa kinakuwepo, na watu wakasema kwa nini sasa ameamua kumharibia mwenzie, tayari ni mke wa mtu, ana mtoto na mume wake. Alafu mbali na hivyo RAYVANNY pia ana mahusiano mengine, au RAYVANNY kweli anataka kuondoka Wasafi, ndio maana ameamua kudondosha hili dongo, kwa sababu hata Harmonize the time anasema kwamba penzi limemkosanisha au limemfukuzisha kazi Mwarabu Fighter kisa kudate na Sara, ilikuwa ndo kipindi ambacho Harmonize anaondoka Wasafi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye akiona labda unataka kutoka kwake anaamua kudondosha na lile jumba bovu liweze kukuangukia, yani tayari anatoboa siri ya kitu ambacho kipo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza kusema basi tupatieni sisi hiyo connection tuweze kujua kinachoendelea, jambo ambalo sio zuri pia. Unajua kwa mujibu wa sheria kuvujisha video ya utupu, yani kisheria kwa Tanzania ni jambo baya sana, na ni kesi ambayo unaweza kuchukuliwa kabisa ukafikishwa mahakamani na ukapata kifungo. Kwa hiyo sasa ndio jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao, lakini Lulu ameamua kumjibu, amemwambia sina muda wa kutiisha huruma, we uniimbe ufanye nini, uwaze usiwaze utajijua. Ila sasa watu wanasubiri, wanasema da, ila mastaa wanazungukana. Sasa kuna story ambazo pia zikaendelea kuzuka kwamba eti ndio maana Hamisa alianza ukaribu na Paula ili kuweza kumchombeza chombeza RAYVANNY aweze kutoa hizo video, wakawa karibu sana ili Hamisa aweze kuzipata hizo video aweze kutumia kama vile kumchafua Lulu. Tunafahamu kwamba Hamisa alizaa na mume wa Lulu, kwa hiyo waga pana ule upinzani wa baby daddy unakuwepo, huyu ni mume wake, huyu ni baba wa mtoto wake, kwa hiyo zinakuwepo kutokuelewana fulani hivi. Hamisa alikuwa anazitafuta sana hizo video. Sijajua hili liko vipi, lakini hicho ndicho ambacho DIAMOND Platnumz ametudokezea, na Lulu ameamua kumjibu kwamba hana muda wa kutiisha huruma kuhusiana na jambo hilo ambalo ameamua kumuimba katika wimbo wake Wanawaza. Sasa na mimi pia nawaza, hivi kama zikivuja itakuwaje? Na wewe endelea kuwaza, au unaweza pia ukatupa maoni yako katika kile ambacho unakiwaza hapo sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.